Kila mmoja yuko na discipline yake katika mchezo. Ukienda vizuri na matokeo yatakuja vizuri, ukijiandaa vibaya na matokeo yatakwenda vibaya. Sitakwenda na pointi zangu mfukoni, nitakwenda kupambana ili nipate pointi tatu. Niseme tu mnawaheshimu Makumbi, ni timu ambayo imetutangulia kupanda, lakini hali kadhalika kufa hawafi, ila cha moto watakiona. Mimi naweza kusema tu anayejua anajua, asiyejua anabaki kuwa hajui. Kupata pointi tatu kwa hii ardhi ya Unguja mi kwangu ni kitu cha kawaida, kwa sababu nimepata pointi tatu hapa na zaidi ya tatu na nikaondoka na ufalme. Nimepora zaidi ya pointi 15 hapa. Kwa hiyo jambo kama hili kwangu mimi ni la kawaida. Kwa kwenda Pemba, katika ardhi ya Pemba, mimi kama mimi ni mgeni, lakini ni timu inatokea Pemba. Kwa hiyo kule nilikuwa na mimi ni nyumbani, lakini mpira ni mchezo wa wazi. Ukiwa unaweza unaweza, ukiwa huwezi utakaa pembeni. Pointi tatu ninazisaka kwa udi na uvumba popote pale. Asante. Labda nikuulize shehe na nijeni, mtawala wa Tanzania Bara ni Simba, sawa, lakini mtawala wa Unguja ni Fufuni. Kwa hiyo jibu lako limemalizika.
Karibu hapo.
Of course, why not? Ni mashindano makubwa na tunaheshimu. Hatuwezi kuja wanyonge kama walivyo wenyewe. Hilo jina tu peke yake la kinyonge, Fufuni, sio? Lakini safari hii nataka tuite kwa hasira, Fufuni. Kwa hiyo tutafanya mabadiliko makubwa sana. Nilitambulisha mwanzo, jina langu ni Suleiman Mohamed, aka Man Gamera, alafu nimemalizia Govinda. Maana Govinda ni steering wa Kihindi ambaye hafi mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo ninajiandaa na hilo, kwangu ni swala la kawaida hilo.
Na kwa niaba ya wachezaji.